Putin aamuru mwongozo wa utumiaji silaha za nyuklia wa Russia ufanyiwe mabadiliko. Vladimir Putin wa Russia ameamuru mwongozo wa utumiaji silaha za nyuklia wa nchi hiyo ufanyiwe mabadiliko, akionya pia kuwa nchi yake inaweza kujibu mapigo kwa silaha za nyuklia ikiwa itashambuliwa kwa silaha za kawaida zilizotolewa na dola linalomiliki silaha hizo. Akihutubia mkutano wa Baraza la Usalama la Russia uliorushwa hewani na televisheni ya nchi hiyo, Putin amebainisha kuwa kulingana na marekebisho na mabadiliko yaliyopangwa kufanyika, shambulio dhidi ya nchi hiyo na nchi isiyo na silaha za nyuklia kwa kushiriki au kuunga mkono dola la nyuklia litachukuliwa kama shambulio la pamoja dhidi ya shirikisho la Russia. Katika hotuba yake hiyo, Putin hakufafanua ni lini mabadiliko ya mwongozo wa nyuklia wa Russia yataanza kutumika. Hata hivyo, katika miezi ya karibuni, maafisa waandamizi akiwemo naibu waziri wa mambo ya nje Sergei Ryabkov na msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov wamekuwa wakijadili mabadiliko yanayoweza kutokea katika mwongozo huo. Mwisho mwa Agosti, waziri wa mambo ya nje Sergei Lavrov alisema hati hiyo inafanyiwa mapitio. Mabadiliko hayo yanayoonekana kupunguza kwa kiasi kikubwa kizuizi cha Russia kutumia silaha za atomic yanakuja wakati washirika wa magharibi wa Ukraine wakifikiria iwapo wairuhusu Kiev itumie silaha za masafa marefu kushambulia maeneo ya kijeshi ndani ya Russia, na mwezi mmoja baada ya Kiev kuanzisha mashambulizi ya kushtukiza katika eneo la Russia la mkoa wa Kursk. Russia ndio nchi yenye nguvu kubwa zaidi ya nyuklia duniani. Kwa pamoja nchi hiyo na Marekani zinamiliki asilimia 88 ya vichwa vyote vya nyuklia duniani. Vile vile Rais wa Uturuki amesema kuwa ingawaje Marekani ndiye mpinzani mkuu wa Ukraine kujiunga na shirika la kijeshi la nchi za magharibi NATO, lakini pia nchi nyingi za jumuiya hiyo zinapinga Kiev kupewa wanachama. Huku mpango wa ushindi wa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ukisisitiza haja ya nchi yake kujiunga na NATO, lakini Recep Tayyip Erdogan wa Uturuki ameiambia NBC News kwamba Marekani kwanza kabisa haitaki kuona Ukraine inakuwa mwanachama wa NATO na nchi nyingi za NATO pia hazitaki Ukraine kuwa nchi mwanachama. Alipoulizwa moja kwa moja iwapo Ankara itakubali Ukraine kujiunga na NATO, Erdogan alijibu kwamba tutafuata wimbi la matukio, kufanya mashauriano na kufikia uamuzi wa mwisho unaofaa. Haya si maamuzi ya kuharakishwa na kufanyiwa pupa. Juni mwaka huu, Sergei Ryabkov, naibu waziri wa mambo ya nje wa Russia, alisema ni jambo lisiloyumkinika kwa Ukraine kuwa mwanachama wa shirika la kijeshi la nchi za magharibi NATO. Katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg alisema hivi karibuni kuwa ili Ukraine ikubaliwe kujiunga na muungano huo wa kijeshi wa magharibi, sharti ishinde vita dhidi ya shirikisho la Russia. Baadhi ya nchi za magharibi zinataka kutumwa askari wa NATO nchini Ukraine, lakini zingine zinasisitiza kuwa haziungi mkono mpango huo, zikionya kuwa hatua hiyo inaweza kuzusha vita vya tatu vya dunia. Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine amekuwa akiwashinikiza viongozi wa magharibi waipe Kiev silaha na vifaa zaidi vya kijeshi kwa ajili ya kukabiliana na mashambulizi ya Moscow. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile mamlaka ya shirika la Atomic duniani hairuhusu shirika kuchukua upande wowote na kunyosha kidole yeyote anayehusika na kurusha vinu vya nyuklia vya Zaporizhzhia na Kursk. Naibu mkurugenzi mkuu wa shirika hilo Mikhail Chudakov anawaambia waandishi wa habari. Wiki ya saba ya nishati ya Urusi inafanyika kwa msaada wa Baraza la Mawaziri la Urusi, Wizara ya Nishati ya Urusi na serikali ya jiji la Moscow. Roscongress Foundation ndio mratibu wa hafla hiyo na vyombo vya habari mbalimbali vipo vinashiriki. Vile vile umaarufu wa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky mjini Washington umepungua kwa kiasi kikubwa, jambo ambalo linaweza kuathiri uungwaji mkono zaidi wa Marekani kwa Kiev, gazeti la New York Times limesema. Gazeti hilo linabananisha kuwa nguvu ya nyota ya Zelensky imepungua huko Washington, ambayo inaweza kuwa na madhara kwa mustakabali wa usaidizi wa kijeshi wa Marekani kwa Ukraine. Chapisho hilo linaangazia kwamba wakati wa ziara yake mnamo Septemba 26, kiongozi huyo wa Ukraine alipokelewa kwa njia ya kimya zaidi ikilinganishwa na safari zake za awali za Marekani. Kwa mujibu wa gazeti hilo, wabunge wachache wa Marekani walihudhuria mkutano huo na Zelensky, na viongozi wa Congress hawakufanya jitihada za kuinua hadhi ya ziara yake. Hapo awali, balozi wa Urusi mjini Washington Anatol Antonov alifananisha safari ya Zelensky na onyesho la Hollywood. Alisema kwamba damu ya askari na raia nchini Ukraine itaendelea kumwagika chini ya makofi ya wanasiasa wa Marekani, ambayo alidai inaonyesha kiini cha mpango wa ushindi wa Zelensky. Mnamo Septemba 26, kiongozi huyo wa Ukraine alikutana na kiongozi wa Marekani Joe Biden pamoja na makamu wa rais na mgombea wa chama cha Democratic katika ofisi ya juu ya taifa hilo Kamala Harris mjini Washington. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, Ankara inatarajia kushiriki katika mkutano wa amani ulioanzishwa na Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan anasema, tulisema kwamba tuko tayari kushiriki katika mikutano au mkutano kama huo. Waziri wetu wa mambo ya nje Hakan Fidan na watu wetu wa ujasusi wataendelea kuwasiliana na mamlaka ya Ukraine juu ya swala hilo. Tunatumai nchi yetu itakuwa sehemu ya mchakato huo ili kuleta amani katika eneo hili. Pengine sisi ndio tunataka amani ya haki katika vita vya Urusi na Ukraine zaidi ya mtu mwingine yeyote. Acha pande zinazopingana na wachezaji wengine waamini kwamba tunaweza kufanya hivyo, Erdogan aliwaambia waandishi wa habari aliporejea kutoka kwenye Baraza Kuu la Umoja Mataifa mjini New York, kulingana na shirika la habari la Anadolu. Bado rais wa Uturuki alisisitiza kwamba kwa wakati huu vyama haviko karibu na suluhisho la amani. Tunaamini faida ni kwamba tuna uwezo wa kukutana na Ukraine na Urusi. Tukifanikiwa kusafiri katika njia hii ngumu na kufikia lengo, tutafanya neema kubwa kwa wanadamu. Hata hivyo, matumaini ya amri hayatajitokeza hadi vyama vinaacha uchochezi na mbio za silaha na kumaliza hali ambayo silaha zinazungumza, sio watu. Wakati huo huo, tutaendelea kujaribu zaidi kutafuta tumaini hili, aliongeza Erdogan. Vile vile katika wiki zijazo, wito kwa serikali ya Kiev kushiriki katika mazungumzo ya amani na Moscow itawezekana kusikilizwa zaidi na zaidi katika nchi za Magharibi, tovuti ya Euractiv imeripoti. Tunatarajia kwamba mazungumzo ya Ukraine kuingia katika mazungumzo ya amani yataongezeka katika wiki chache zijazo, tovuti hiyo ilimnukuu mwanadiplomasia wa Ulaya ambaye hakujulikana jina lake akisema. Idadi inayoongezeka wanadiplomasia wa Ulaya inazidi kuwa na wasiwasi kwamba huenda wimbi hilo linageuka pande zote za Atlantic kuhusiana na kuunga mkono serikali ya Kiev. Wakati huo huo, mwanadiplomasia mwingine wa Ulaya alisema wanachama wa NATO na suluhisho la Korea Kusini kwa Ukraine pia itakuwa ni maelewano mazuri kwa Trump ikiwa anataka kumaliza mzozo huo haraka. Hapo awali, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alisema kuwa ametayarisha mpango wa kutatua mzozo ambao anakusudia kujadili na rais wa Marekani Joe Biden, kwani baadhi ya vipengele vinategemea maamuzi ya Washington. Pia anapanga kuiwasilisha kwa wagombea urais wa Marekani Donald Trump na Kamala Harris. Baadaye Sergei Leshchenko, mshauri wa mkuu wa ofisi ya rais wa Ukraine, alisema mpango huo unatokana na dhana kwamba nchi za magharibi zitaidhinisha mashambulizi ndani kabisa ya ardhi ya Urusi. Vile vile, wasaidizi wa marais wa Marekani na Ukraine Joe Biden na Vladimir Zelensky kwa sasa wanajadili maelezo ya mpango uliopendekezwa wa serikali ya Kiev kutatua mzozo wa Ukraine. Mratibu wa kimkakati wa mawasiliano wa Baraza la Usalama la Kitaifa la White House John Kirby anawaambia waandishi wa habari. Hapa kwetu Ikulu, yeye Zelensky alipata nafasi ya kuwasilisha mapana ya mpango wake wa ushindi kwa Rais Biden na kwa timu yetu ya usalama ya taifa, na rais aliagiza timu yetu ifanye kazi na timu yake katika mijadala michache ijayo, wiki kadhaa, ili kuichunguza zaidi. Marais wote wawili wanapanga kukutana nchini Ujerumani tutakapoelekea huko tarehe 12 Oktoba. Alisema watakutana ili kufafanua zaidi na kuona kile ambacho sisi pamoja tunaweza kufanya ili kumsaidia Rais Zelensky kufikia amani hii ya haki na ya kudumu ambayo anajaribu kufikia. Hapo awali, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alisema kuwa ametayarisha mpango wa kutatua mzozo ambao anakusudia kujadili na Rais wa Marekani Joe Biden, kwani baadhi ya vipengele vinategemea maamuzi ya Washington. Pia anapanga kuiwasilisha kwa wagombea urais wa Marekani Donald Trump na Kamala Harris. Baadaye Sergei Leshchenko, mshauri wa mkuu wa ofisi ya rais wa Ukraine, alisema mpango huo unatokana na dhana kwamba nchi za magharibi zitaidhinisha mashambulizi ndani kabisa ya ardhi ya Urusi. Kama rais wa Urusi Vladimir Putin alivyodokeza, Ukraine haiwezi kuingia ndani kabisa ya ardhi ya Urusi bila usaidizi wa Marekani, kwani inahitaji ujasusi kutoka kwenye satellite na kanzi za ndege kufanya hivyo. Vilevile, wakati wa mazungumzo na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, kiongozi wa Marekani Joe Biden alijadili masuala ya kidiplomasia ya kiuchumi na kijeshi ya mpango wa amani uliopendekezwa na serikali ya Kiev. Vyombo vya habari vya White House vimesema Rais Biden alielezea uamuzi wake wa kuharakisha usaidizi wa usalama wa Marekani kwa Ukraine, na Rais Zelensky aliwasilisha mpango wake wa kufikia ushindi dhidi ya Urusi. Viongozi hao wawili walijadili masuala ya kidiplomasia, kiuchumi na kijeshi ya mpango wa Rais Zelensky na kuzipa timu zao jukumu la kujihusisha na masuala ya kina. Tarehe 12 Oktoba 2024, Rais Biden atakuwa mwenyeji wa mkutano wa ngazi ya kiongozi wa kundi la mawasiliano la ulinzi la Ukraine chini ya Ujerumani, ambapo viongozi hao wawili watapitia Maendeleo ya mashauriano haya na kuratibu na washirika wa kimataifa kuhusu usaidizi wa ziada kwa Ukraine. Rais Biden amedhamiria kuipatia Ukraine usaidizi unaohitajika kushinda. Hapo awali, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alisema kuwa ametayarisha mpango wa kutatua mzozo ambao anakusudia kujadili na Rais wa Marekani Joe Biden, kwani baadhi ya vipengele vinategemea maamuzi ya Washington. Pia anapanga kuiwasilisha kwa wagombea urais wa Marekani Donald Trump na Kamala Harris. Vile vile, balozi wa Urusi nchini Marekani Anatol Antonov amesema ziara inaendelea Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky nchini Marekani ilimkumbusha kuhusu onyesho la Hollywood. Ziara ya Zelensky nchini Marekani inafanywa na mamlaka za mitaa kama onyesho la kweli la Hollywood. Mwigizaji huyo wa zamani alipewa fursa ya kuzungumza kutoka kwa mkuu wa shirika la ulimwengu, kisha akachukuliwa kupitia ofisi za juu za Washington. Wawakilishi wa utawala walirudia tena na tena kwamba Ukraine lazima ishinde. Waliahidi serikali ya kigaidi mabilioni kutoka kwa walipa kodi wa Amerika pamoja na rekodi ya idadi ya silaha na risasi. Wakati huo huo walitangaza vikwazo vipya dhidi ya Urusi, alisema katika taarifa. Hapa wanajaribu kunyamaza kwamba matokeo makuu ya maandamano hayo ya uongozi wa Marekani ni kuongeza muda wa mgogoro. Chini ya pongezi za wanasiasa wa huko, damu ya askari na raia itaendelea kumiminika. Madaraja, shule na majengo ya makazi yatalipuliwa. Hii ni kiini cha mpango wa ushindi wa Zelensky, Antonov aliongeza. Zelensky alikutana na rais anayeondoka wa Marekani Joe Biden na mgombea urais wa chama cha Democratic Kamala Harris mjini Washington siku ya Alhamisi. Vile vile, Ukraine huenda isipokee silaha za nchi za magharibi kwa mwaka 2025 wakati washirika wa Kiev wakihangaika kutafuta fedha, Bloomberg imeripoti. Kulingana na shirika la habari, baadhi ya washirika wanakumbwa na matatizo ya kifedha na wengine wanakataa kuongeza msaada wa kifedha kwa Kiev. Nyingi za ahadi hizi za magharibi zinahusiana na kuipa Ukraine mkopo wa dola bilioni 50 kutokana na mapato ya mali ya Urusi iliyogandishwa. Washirika wa Kiev bado wanatafuta maelezo ya mwisho ya mpango huo na Marekani inajaribu kuzuia Hungaria kuzuia jitihada za AU kufanya hivyo. Kiasi cha mwisho kinaweza kisitoshe ikiwa hakuna makubaliano yaliyofikiwa, shirika la habari lilisema. Shukrani kwa Baba Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Show, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.